Dada, Mama Hizi. We Mama Hizi. He, mbona mlango upo wazi afu unakaushia vipi shoga yangu sikuelewi. Em, toka nje. We dada.
Nilijua tu. Aha. Kumbe wewe ndio unafanya mimi ndoa yangu iharibike, si ndio? Mimi na mke wangu hapa hatuelewani, sababu ndio wewe. Si ndio? Subiri nikuonyeshe show.
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba.
Hongera bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, naona genge limeshamili ndugu yangu.
Nashukuru mmeshauri vizuri na mimi nimepambana.
Kweli sio haba, naona hapa viazi, bamia, nyanya.
Na ndio hivyo. Viazi ndo kama hivyo, bamia si unajua tena mwanzo mgumu. Mwanzo mgumu kama unavyojua 75,000 ndio mimi nimefika hatua hii, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nazi shilingi ngapi hizi?
Nazo shilingi 1000 hii.
Kweli ndugu yangu, unauza vitu bei rahisi kabisa.
Basi ndio tunapambana. Tunajua tena mwanzo mgumu, Allah amejalia, alhamdulillah.
Sawa sawa.
Viazi hivi hapa, shika vizuri.
Mungu anabariki bwana.
Mungu analeta, Allah karimu, Allah ndo anajalia kama hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, naona hata wateja wanakuja kuja.
Wateja wanakuja, nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Habari zenu?
Sawa.
Sasa
Sasa hivi kwema tu.
Kwema.
Tupo karibu.
Ndio, naona mambo yanaenda.
Mambo yanaenda mdogo mdogo, alhamdulillah, Allah anatujalia. Tunaenda mdogo mdogo hivi.
Ndio.
Ndio.
La!
Ndio.
Mimi nimechanganyikiwa kabisa.
Ni kulikoni tena?
nalipi tena ndugu yangu?
Yaani mpaka nakuta sielewi.
Nini?
Ah. Nyumbani kwangu mke wangu kachachamaa, yeye anataka birthday. Birthday tu kila siku birthday, akatulali, atukai, hakuna kinachofanyika zaidi ya birthday. Kwa hiyo na wenyewe zangu ndio mnaishi maisha kama hayo katika ndoa zenu?
Ndio hivyo kwa mimi ndio kwa hiyo birthday mimi namuunga mkono shemeji yangu kwa sababu birthday inasaidia. Inasaidia, inasababisha ndani kuwe na kuleta kununua furniture, na mambo mengine ya kuendesha maisha, unawasomesha watoto kwa hali moja ama nyingine. Kwa hiyo birthday ndugu yangu inasaidia. Mimi niko pamoja na shemeji yangu. Namuunga mkono shemeji yangu aendeleze masuala ya birthday kwa sababu inasaidia kupunguza makazi ya maisha kwa hali moja ama nyingine.
Huyu anakushauri jambo baya. Swala la birthday ni jambo ambalo sio zuri. Kwanza hata dini yetu hairuhusu swala la birthday. Alafu cha pili nalo linaleta mtafaruku ndani ya nyumba. Kwa hiyo nachokuomba bwana, ongea vizuri na shemeji, mueleweshe vizuri, ila achane na masuala haya nini ya birthday. Itakuja kuwagharimu baadaye bwana.
Yaani bora wewe ulivonishauri umenishauri jambo la maana sana kwa umri wako sawa sawa. Lakini huyu mtu mzima kabisa ananishauri vitu vya ovyo kabisa. Birthday ni laana kabisa, afu ananishauri vitu. Sikutegemea kabisa kama atanishauri maneno kama
Mimi hata kuongea hivyo mimi naungana na shemeji yangu. Andae birthday, maisha yaendelee.
Birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday.
Odi odi wenyewe hapo.
Karibu, karibu, karibu.
Salamu alaykum bwana.
Sawa, vipi hali?
Ah, mzee. Vipi hali bwana?
Safi.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Kwema kabisa.
Safi.
Mama jambo.
Habari za nyumbani?
Ah, safi kabisa. Naona na mjomba hapo.
Oh, birthday, chanzo cha ugomvi.
Ah, vipi hali bwana?
Hali bwana salama.
Maendeleo.
Maendeleo kama kawaida, Mungu anasaidia.
Mara tuonane sasa hivi mitihani.
Tupo maisha.
Sawa sawa. Basi nikaona kwanza nije leo. Mitihani inapotokea lazima umuone mkubwa bwana.
Hapa tu. Tuongee.
Haya bwana.
Vipi habari?
Ah, safi. Mama anasemaje?
Hajambo.
Ajambo. Ah, mimi bwana miguu hii imetoka huko bwana. Mtihani bwana. Dada bwana huko nimempigia simu, akakata simu, nikaamua niende mwenyewe.
Naam.
Kwenda kule nikalikuta jambo sasa limekuwa mtihani.
Naam.
Kumbe na mumewe naye kapatwa na mtihani kwenye jambo hili hili.
Naam.
Mtihani, ugomvi.
Jambo lile la mwanzo.
La birthday. Kwa hiyo nikaona haiwezekani, ngoja niende kwa baba.
Kwa hiyo limenileta hapa kwa ajili ya jambo hilo. Umuite mwanao.
Hebu tumpigie simu kwanza.
Aha.
Pigie simu kwanza.
Haya basi.
Karibuni.
Asante baba.
Karibu kae.
Asante.
Naam, habari za huko?
Nzuri tu, salama baba.
Salama.
Shikamoo baba.
Marhaba. Maana nimepigiwa simu, tumekupigia simu kukuita kuhusu lile jambo, wewe bado unaendelea nalo. Kanipigia simu kakaako kuniambia kwamba ile jambo wewe bado unaendelea nalo la birthday, sijui mnaitwa wenyewe, mimi silielewi na nilikataza mimi jambo hili, mimi silitaki, lakini wewe bado unaendelea nalo. Bwana, kama mpigie simu dada yako aje ili tuongee naye. Kama mimi baba yako sasa, ili jambo mimi silitaki.
Sasa baba, mimi happy birthday inayotaka kuifanya sio kusema labda naifanya kwa sababu gani. Mimi nishatupa gharama zangu nyingi. Nishatoa pesa zangu kibao kwa marafiki zangu. Sasa na wao wameniambia niweke happy birthday ili mradi waje kunitunza.
Ili jambo hili mumeo analijua au ulimtambulisha kwamba mimi nimetupa pesa zangu tu kwa ajili ya birthday au kwa tunza zangu? Kweli mumeo analijua?
Ndiyo, nimemwambia.
Umemwambia liko sheria kidini?
Ndiyo.
Lina sheria kwenye dini jambo hilo mpaka ulifanye? Naye kalikubali?
Lakini baba, mi gharama zangu nazipataje?
Gharama maanake umeyataka wewe mwenyewe kufanya jambo hilo. Mimi hilo silitaki kwa sababu gharama hizo ziwe nini, lakini aliko kwenye sheria na vile vile mumeo hana taarifa nalo hilo jambo. Hawataka kumwambia hakulikubali, na yule ikiwa kama mumeo inakuwaje wewe ufanye jambo kama hilo?
Kwa hiyo baba, hapo sasa mimi nifanyeje?
Hakuna cha kufanya kwa sababu ni sheria ya ndoa na sheria ya ndoa na dini hairuhusu vitu kama hivyo. Kama uliwatunza wenzio au ulifanya jambo ambalo pasipo kujua mumeo, itakuwa umekwenda kinyume cha sheria. Kwa hiyo mimi sikubaliani nalo vipi ile jambo, mimi sikubaliani nalo. Kama ikiwa baba yako sikubaliani nalo.
Kwa hiyo baba, upo tayari mwanao gharama zangu zote ziteketee, nisizipate?
Kwa sababu inaweza zikateketea kutokana na jambo umelifanya mwenyewe. Kwanza aliko kwenye sheria na kinyume, umemkiuka mumeo. Hakujua, unasema tu mimi nimetoa gharama zangu kwa wenzangu, nimetoa gharama zangu kwa wenzangu, pasipo kujua yeye. Sasa ikiwa gharama, ikiwa nini, na maana kwamba tayari wewe mwenyewe ndio umejiingiza katika janga hilo.
Basi sawa baba, mimi nitakuwa nimeacha happy birthday, nitakuwa siweki.
Hakuna habari kama hiyo. Na usitaki kusikia habari kama hiyo.
Sawa baba, nimekuelewa. Mimi hili swala nitaliacha baba.
Uliache. Tena soma siana, nasema ule ukweli kabisa, kama baba yako ambaye nimekuzaa, hiyo jambo wewe achana nalo.
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba.
Ah, shemeji, afadhali nilivyokukuta.
Nini tena shemeji yangu?
Maana mguu ni kwa kwako shemeji.
Baba
Shemeji, nimekutana na bwana Likasike, kalalamika sana swala la happy birthday. Umeona yeye hataki happy birthday, wewe unahitaji happy birthday shemeji. Sasa sijui mlikaa mkaongea swala hilo la happy birthday, hamjakubaliana sijui vipi shemeji.
Mimi namshangaa mume wangu hataki happy birthday, yani abadani.
Ah, yule bwana mshamba kiasi hicho kumbe shemeji.
Mume wangu hataki happy birthday.
Ah, shemeji, sisi wanaume wa Dar es Salaam tuna mind sana hizo happy birthday ili zilete maendeleo ndio majumbani mwetu. Kwani ni mtu wa wapi yule?
Hata sielewi mume wangu anavyonichanganya.
Maana kawa mshamba mshamba mno. Sasa hivi wanaume wa kisasa tunaipenda sana happy birthday ili tuingize kipato maokoto. Si unajua shemeji?
Nimejua. Sasa basi na nyie mumshawishi mume wangu akubali happy birthday tuifanye.
Basi shemeji, mimi nitakaa naye nitamueleza ukweli jinsi ya faida ya happy birthday wa shemeji.
Nimetoa pesa zangu nyingi kwa wenzangu, lakini mume wangu ndio hataki. Mimi nitatunzwa vipi zile pesa zangu na nitazipata vipi zile pesa zangu shemeji?
Shemeji, unabidi ukae naye vizuri ili uongee naye vizuri ili swala la happy birthday lifanyike shemeji.
Basi kama ndio hivyo, na nyie mshawishini mume wangu akubali.
Basi usijali shemeji, sisi tutakaa naye, tutaongea naye, masuala yote yatafanyika shemeji.
Haya basi shemeji.
Basi haya, mimi nilikuwa naenda.
Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba. Baba hataki birthday ifanyike, ila mke kachachamaa anataka birthday. Birthday, oh.